So wajua, mara nyingi nikileta hizo habari za Tanzania hapa naonekana kambe kama mimi ni mkorofi ama mimi ndio naanzisha hivi vita vyote.
Hello, good people. Now, Air Tanzania. Majirani wetu, tumeacha KQ, tuwapatie nafasi, tuwapatie chance.
Sasa leo nimesema nitaeleza kwa ufupi na vile vile pia bado nitasoma comments zote ambazo zimeandikwa hapa kati ya Watanzania pamoja na Wakenya.
Lakini what is this? Mwenda na nini nyinyi?
Na swala zima hili ambalo naliongelelea leo hapa ni swala la kuhusiana na ndege, ambapo kuna huyu jamaa ambaye anajiita Akamba Ukiutuneane ndio ambaye ameleta huno mshinda ama haya mashindano kuhusiana na ndege za Kenya na Tanzania.
Johannesburg to Dar es Salaam, my God. An Airbus ya watu 600 iko na watu saba. Air Tanzania, Samia Suluhu, do something. Hello, good people.
Na kulingana na yeye mwenyewe alipanda ndege ambayo ni ya Tanzania na akasema kwamba nimepanda Airbus ya ndege ya Tanzania ambapo inastahili kuwa na watu 600, lakini ndani tuko saba peke yake.
Now, majirani wetu, tumeacha KQ, tuwapatie nafasi, tuwapatie chance. Lakini what is this? Mwenda na nini nyinyi?
Sasa alikuwa ni kama anacheka shirika zima la ndege la Air Tanzania pamoja na yule ambaye ni kiongozi wa nchi ya Tanzania ambaye ni Mama Suluhu Hassan Samia.
Johannesburg to Dar es Salaam, my Airbus ya watu 600 iko na watu saba.
Na hivyo basi kunavyo vitu ambavyo huwa ni vya uongo na kweli.
Air Tanzania, Samia Suluhu, do something.
Sasa mimi nimekuletea takriban point 6-7 hivi kama sikosea, lakini yote tumsikilize yeye mwanzo, alafu tuende kwenye ile kitu ambayo nataka mimi nikuelezee, na vile vile bado tusome hizi comment zote.
Hello, good people. Now, Air Tanzania. Majirani wetu, tumeacha KQ, tuwapatie nafasi, tuwapatie chance.
Tumsikilize hapa kwa makini.
Hello, good people. Now, Air Tanzania. Majirani wetu, tumeacha KQ, tuwapatie nafasi, tuwapatie chance. Lakini what is this? Mwenda na nini nyinyi? Johannesburg to Dar es Salaam, my God. Ni Airbus ya watu 600 iko na watu saba. Air Tanzania, Samia Suluhu, do something.
So kitu ambacho nimesoma, something that I came across kusoma ili swala zima ambalo yasema huyu jamaa mwanzo, acha niseme ameongea uongo.
Tumeacha KQ, tuwapatie nafasi, tuwapatie chance.
Jambo la kwanza, ameongea kitu ambacho sio sahihi, na hivyo basi nitaweza kukusomea hapa ndege ambazo ni tatu Air Tanzania, alafu tuje Kenya Airways.
Mwenda na nini nyinyi?
Tunaongelea kuhusu zile ndege kubwa kubwa ambazo zinabeba abiria wengi ambao ni Air Tanzania, tukasema na Kenya Airways, alafu tutaenda kwenye ndege ambayo inaitwa Ethiopian Airlines, alafu tuende Qatar Airways, alafu mwisho tuende kwa Fly Dubai.
Johannesburg to Dar es Salaam, my ya watu 600 iko na watu saba. Air Tanzania, Samia Suluhu, do something.
Tuangalie hizi ndege zinabeba watu kiasi gani, na watu kwenye business class ni wangapi, na vile vile watu kwenye economy class ni wangapi wangapi. Tuanze na nchi ya Tanzania ambayo ni Air Tanzania Airbus, ambapo wanasema ama inasemekana kwamba Air Tanzania Airbus economy, ile side ya economy ni watu 120, pamoja na kwenye bus business class ni watu 12, ambao ukichanganya kwa pamoja utapata ni takriban watu 132 peke yake passengers ama abiria ndio wana uwezo wa kupanda Airbus Tanzania. Sasa huyu jamaa alikuwa ametuambia hapa ya kwamba ile Airbus ya Tanzania inapandwa na watu 600, lakini hao wamepanda saba pekee, kwa kumaanisha ni uongo tayari. So kama yeye amedanganya hiyo ya kwanza, kumaanisha maybe hata hiyo kwamba amepanda watu saba pia haina uhakika wote. Anyway, let's go. Boeing ya Air Tanzania pia inabeba watu 165, huo ndio wingi zaidi. Tukienda kwenye Kenya Airways, Kenya Airways utapata kwamba kwenye economy kuna abiria 275 na business class kuna abiria 24. Kwa ujumla wote ile ndege kubwa ya Kenya inabeba abiria 299 na ndege ya Tanzania ile kubwa kabisa inabeba abiria 165. Kumaanisha hapo tayari ndege ya Kenya iko juu kwa abiria wingi kuliko abiria ama kuliko nafasi za abiria kwenye ndege ya Tanzania. Ukienda Ethiopia vile vile pia utapata economy, ile sehemu za economy inabeba watu 349 na business class inabeba watu 46. Ukichanganya yote kwa pamoja utapata kwamba Ethiopia Airlines inabeba watu takriban 395. Ukienda kwenye ndege nyingine ya nje kule Uarabuni ambayo inaitwa Qatar Airways, Qatar Airways bana inabeba economy 461. 461 seats in economy and business class inabeba watu 48, na vile vile bado wako na section nyingine ambayo inaitwa first class position ambayo inabeba watu 8. Ukichanganya position zote hizi utapata kwamba Qatar Airways iko na abiria 517 abiria ndo anaweza kuingia kwenye ile ndege kubwa ya Qatar, 517 passengers.
Okay, hiyo sio ndege kubwa peke yake ambayo imebakia. Tuende kwenye ndege nyingine pia, bonga moja la ndege ambalo linaitwa Fly Emirates ambalo linapatikana kule Abu Dhabi ili ambapo abiria kwenye economic side unapata abiria ni 557, 557 economy in the economic classes, while in the business class we've got 58 seats. Na hivyo basi hino ndege inabeba takriban abiria 615. So tukienda kwenye comments hapa kuhusiana na hichi kitendo ama hichi kitu ambacho alikiongelelea huyu jamaa hapa akikashifu ndege nzima ya Air Tanzania pale, tutasoma comments kama chache vile, alafu tuzieleze kwa ufupi. Kuna huyu ambaye amekuja hapa akasema wapande ndege waende nje nchi gani, wakaongee na nani Kiswahili? Akimaanisha kwamba Watanzania hawawezi panda ndege na kuelekea nchi za ng'ambo kwa sababu hawajui Kiingereza ama hawajui zile lugha ambazo wanastahili waongee na wale watu wa kule nje. Mwingine amekuja amesema hapa, mimi nilikuwa unafikiria uko kwa Tahmeed, kumbe ni Air Tanzania. Kuna shirika fulani la basi hapa Kenya ambalo linaitwa Tahmeed. Sasa huyu msichana ambaye amecomment hapa amemwambia huyu jamaa kwamba nilipoona hizo seat ama nilipoona hivyo viti vya hiyo ndege ya Tanzania nilidhani uko kwenye basi fulani la gari, yani gari ambalo ni it's a bus, yani kwa ufupi, ambalo shirika linaitwa Tahmeed, kumbe uko kwenye ndege. Ni kama dharau fulani hivi, ameonyesha kwamba ino ndege iko chini, viti vyake amevifananisha kuwa ni viti vya gari kwa ufupi. Okay, apigwe ban huyu, ana kichwa kama ndimu. Subhanallah, astaghfirullah alazim. Okay, akimaanisha kwamba yani huyu jamaa kwa sababu ameongea ujinga kuhusiana na ndege ya Air Tanzania, hivyo basi aweze kupigwa ban ili asiweze kuendelea kutumia hino ndege kwa usafiri wake. Eish, Tanzania have suffered in the hands of Kenyan. Yani huyu anashangaa na kusema kwamba kiukweli Watanzania wameteseka kwa mikono ya Wakenya. In this hii mimi naisema ni ukweli kwa sababu nafikiri after vile vita vya maneno ya kwenye mtandao Watanzania walitulia, maana ilianza na story kwamba Diamond amemtukana Willy Paul, sijui Diamond amekuja Kenya kutaka kuperform, Willy Paul hakuperform. Ilianzia hapo ikaisha, ikakuja sasa Mama Samia na Ruto bla bla bla, ikaisha. Ikakuja mabloggers pia hivyo hivyo, mabloggers wanaenda Tanzania wanashikwa. So hivi vita vimekuwa kama vita vya mandugu tu vile vya kwamba havipaswi mtu yeyote aviingililie, na naona kama ni ule undugu wetu tunachangamshana, yani Watanzania pamoja na Wakenya ni kuchangamshana tu, hakuna vita vya uhasama hapa wala hakuna vita vya mangumi, lakini vile vita vya kutolewa Tanzania kutoka Tanzania kwa sababu ya biashara na kuregeshwa, acha niviachie hapo, sitaendelea kuongea. Aha. Kazi ya Mkenya akiamka asubuhi ni kutizama Tanzania inafanya nini, kitu ambacho sisi hatuna time na nyie, sisi tunacho na nyie si, na nyie cause tunachoamini kila mtu aishi maisha yake, lakini kwa hawa wenzetu maji yanawawasha sasa, mtasuguliwa. Oh. By the way, bora sisi aina watu kuliko nyie, za kwenu zina watu walizikuta na kunguni na mende, akimaanisha kwamba okay, yani hii ni kama yasema kwamba Wakenya kila wakati wanaongelelea kuhusu Tanzania, lakini Watanzania hawana time ya kuongelelea kuhusu Kenya, na hivyo basi yasema ni afadhali ndege za Tanzania zikose abiria kuliko ndege za Kenya ambazo abiria wengi wanaopanda sio wa Kenya. Nataka kuongelea kitu kimoja kuhusiana hapa. Nafikiri nimekuelezea takriban ndege ambazo ni tano kwa ujumla hapa. Nimeongea kuhusu Air Tanzania, nikaongea kuhusu Air Kenya Airways, Ethiopia Airways na Qatar Airways na Fly Emirates Airways ambayo ni kama Emirates, let's say Airways as well. Na nikwambie tu ndege kama let's talk about Qatar Airways. Qatar Airways ni ndege ambayo ni bonga moja la shirika la ndege dunia mzima nitasema, ambapo linaweza likatoka ama hino ndege inaweza ikatoka pale ndani ya Qatar, Doha Hamad International Airport, ikawa inasafiri kwenda nchi yoyote ile, just name the country, na ikawa haina hata huyu Mtu mmoja Mqatar. So ndege kusafiri kwenda mahali haimaanishi kwamba wale ambao ni wasafiri ama wale ambao ni wasafiri wanafaa wawe ni wa ile nchi ndio ionekane kwamba wanapenda kusafiri ama wanapenda ndege yao. I don't think so. Ndege iko kwa minajili ya biashara, yeyote anaweza kaipanda at any given time, na sana sana kivile ambao wanajua ndege yote haiwezi katoka na watu saba, Boeing haiwezi katoka na watu saba ikaacha almost 300 seats free empty, haitatoka kwa sababu inajua kabisa hiyo ni hasara. Kitu ambacho inafanya itachukua hawa iwapeleke kwenye ndege nyingine, ama before ile siku yake ya kutoka wanaweza hata waka extend time, yani wakaongeza muda ili abiria wengine wawape ile time ya kuja kuungana na hao ili waweze kusafiri na hao. So maneno ya huyu jamaa msiashike, tunatumia tu kama funzo ili tufundishane. Hiyo ndege hujazwa na Wakenya, but sasa hii tumegoma. Yaani akimaanisha kwamba hiyo ndege inajazwa na wananchi kutoka 254 254 wa Kenya peke yake, lakini kwa sahihi sababu wamegoma, ndio maana ndege iko kitupu. That's true, we were all Kenyans. Yani hiyo ni ukweli, hapo kwenye ndege tulikuwa sote wa Kenya peke yake. Samia naye alivyo mpole, anawachekea tu hawa mbuzi wa Kenya, akimaanisha kwamba rais huyu ali comment hapa anaitwa nani? Ibra Machoki. Ibrahim Machoki nadhani Mtanzania ambaye anasema Samia akiona watu kama hawa wanaochokoza nchi ya Tanzania anawanyamazia, instead achukue hatua ili ikuwe funzo kwa wengine. Na okay, hawa Wakenya dawa yao ni kuwanyima chakula tu, watavaa sufuria kichwani tena, wajinga sana nyinyi. Sasa nani huyu anatu address? Mkenya anauliza. Well, sitaongea kitu chochote hapo. Uko sure hiyo ni ndege? Interior yenyewe imeshindwa na matatu za Kenya. Yaani akimaanisha kwamba hiyo ndege humo ndani kwenyewe imeshindwa mpaka na zile matatu ama zile gari za abiria za nchi ya Kenya. Uongo uliingia kwa ndege mapema na nafanya kazi Air Tanzania, akimaanisha kwamba ni uongo, hakuna ukweli wowote, kwa sababu huyu ambaye amesema ni uongo anafanya kazi Air Tanzania, na huyu jamaa inaonekana ya kwamba aliingia kwenye hino ndege wangali ni mapema sana. Aha. But hata wakitoka Tanzania wanaenda wapi? Na lugha yao ni Kenya tu ndio tuelewana, na walishatufukuza huko kwao. I not talk anything. Majirani wameridhika na maisha bora, wako na unga na Diamond na Harmonize, wako na pesa, hao wako sawa. Yaani majirani wa Tanzania wameridhika na maisha yao, wako na unga, wako na Diamond, wako na Harmonize, wako na pesa, hao wako sawa. Okay. Hivi huwa ni chakula gani? Huwa ni chakula gani huwa mnatupa for real? TZ mnatuuga very slow, mnakuaga very slow, eti mnatulisha aje sasa? Someone elaborate in English please. Yaani akimaanisha kwamba Tanzania ni chakula gani ambacho mnatupa, ambacho mnasifia kila wakati mnatupa chakula. Tafadhali nyinyi wa Tanzania mko wapole sana ama mko polepole sana. Hebu mtu anielezee Kizungu vile wanavyoongea. So ladies and gentlemen, hilo ni video ambayo imepata comments almost 1100 1737 comments kwenye muda mchache sana, na video iko na siku 2 kama si siku 3 sahihi. Ya siku 2 kwa ujumla, siku 2 ya true. So nimesema tu nisome baadhi ya hizo comments ili wewe pia uweze kuziona, uweze kuzitathmini, na wewe pia uweke comment yako hapo kuhusiana na mswala mzima huno. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.